Vyako hapa. Don't bring the behaviors of the sons of Sceva in the house of God. We must know where do you belong. Wewe ni wa wapi? Wa wapi? Number two, tunaita half-heartedness. Half-heartedness. Baada ya kukuzuia usizae matunda ni kuingia kwa vitu nusu nusu. Hauingii mzima mzima. And that is the word. I think that one explains well. Hauingii ndani ya vitu mzima mzima. Wacha nikusomee kitu niliandika hapa. Half-heartedness is a killer of greatness. Is a killer of fruitfulness. Mambo kufanya mambo nusu nusu, hauwezi ukazaa matunda. Any service you provide or give, your heart should be fully in it. Kila huduma unayotoa mahali hapa na uifanye na moyo wako wote ndani, sio nusu nusu. Ukiwa mtu wa nusu nusu, hata shamba lako la nyumbani hauwezi zalisha chochote, maana mtu wa mambo nusu ni mtu mvivu. In short, watu wanaingia tu church kwa sababu ni fashion kuingia church. Wanafanya mambo, wanaguza nusu nusu. Their heart is not in it. My sister, mama mchungaji, when you are singing here, sing with your heart fully in it, na utazaa matunda. Watu wataokoka, watu wataponywa kupitia uimbaji. My brother Martin, when you are doing it with your heart fully in it. Lakini ukiingia nusu nusu, kesho tutaanza kusikia ukisema hapa, "Haleluya, tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Ya leo tumwambie Bwana asante." Acha upuzi. Hii si show. Hapa si mahali pa ukitaka kujionyesha, enda ungana na kina Willy Paul. Hapa ni mahali ukiingia kwa kitu unafanya mzima mzima. Bwana.